Hali ya ulinzi na usalama ndani ya wilaya yetu ni shwari, kazi kubwa inafanyika, wenye viti mnatimiza wajibu wenu vizuri, watendaji wa mitaa mnatimiza wajibu vizuri, watendaji wa kata na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Lakini bado yako mambo ambayo yametukusanya hapa yanayopaswa tukae chini tujadiliane kwa pamoja nini tunafanya. Na mambo haya tuyape kipaumbele kweli kweli. Changamoto ya kwanza ambayo nataka leo hii tuijadili kwa kina, imekuwepo changamoto ya mmomonyoko wa maadili kwenye baadhi ya maeneo. Matendo yasiyokubalika kwa mujibu wa sheria yanayofedhehesha utu wa mwanadamu hayakubaliki ndani ya wilaya yetu. Tumekutana hapa tukubaliane namna gani tunafanya kwa pamoja. Madanguro yapo kwenye mitaa yetu. Hakuna jambo linalohuzunisha na kusikitisha kama unapokea taarifa ya uwepo wa madanguro, watoke watu mbali kuja kufanya doria na kuchukua hatua, mtendaji wa mtaa hajawahi kueleza kwamba kuna changamoto hiyo kwenye eneo lake. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa hajawahi kutueleza kwamba kuna changamoto hiyo kwenye eneo lake. Mtendaji wa kata. Matendo haya yanafanyika kwenye maeneo yetu. Ziko nyumba zimegeuzwa na kuwa gesti bubu bila kuwa na leseni, na ndio maana leo hii tunaye afisa biashara hapa ili tujadiliane kwa pamoja namna gani ya kudhibiti maeneo haya. Yako maeneo ni baa ambayo ina leseni ya kawaida, lakini inakesha mpaka asubuhi, na eneo hilo linatumika kama kusanyiko la biashara hii ambayo inavunja utu wa mtu. Nini tunafanya kwa pamoja? Yako maeneo wanakuwa wana leseni ya kawaida kabisa ya liquor store, yanageuzwa kuwa baa na baadaye yanageuza kuwa na changamoto hii ya biashara hii inayovunja utu na ustaarabu wa mwanadamu. Nini tunafanya kwa pamoja? Kuwepo changamoto pia ya matumizi ya bangi kwenye maeneo yetu, magenge ya bangi kwenye maeneo yetu. Na katika hili mzee Wendo, nikupe kisa kimoja kwa kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya na vyombo vya ulinzi na usalama. Stendi yetu ya Mbezi na Malamba Mawili tumeshafanya operation kubwa, na washukuru sana kamati ya usalama kwa kazi kubwa na njema mliofanya. Lakini operation ile kulikuwa kuna mabanda mengi yaliyojengwa kiholela, yanatoa huduma za vyoo na huduma ya kuuza bangi. Na majamaa yasivyo na aibu, nilikwenda mwenyewe majira ya saa 10:30 usiku nikanunua bangi mwenyewe kete mbili na akanipa na rizla mwenyewe bila kumtuma mtu yoyote. Ujue changamoto ya mmomonyoko wa maadili ilivyo kubwa. Jamaa amelala 444 bana, nataka kuingia kwenye choo 1000. Hii hapa sawa. Nimalize bwana, niko Arosto, naomba mzigo fresh ngapi? Mbili. Kanigei kete mbili na rizla. Lakini hili ni genge dogo. Tunayo mitaa 90. Matendo haya yanafanyika kwenye maeneo yetu kwa kiwango gani? Yanawaathiri vijana wetu kwa kiwango gani? Hebu tuangalie vijana wetu wanaosoma shule za sekondari na changamoto ya bangi. Kwani vijiwe viko nje ya wilaya ya Ubungo? Nawauliza washirika wa kikao hiki, vijiwe vya bangi viko nje ya wilaya ya Ubungo? Viko nje ya mitaa yetu? Hatuvitambui? Vinatambulika. Nini tunafanya kwa pamoja? Ndio azma ya kikao. Niwaambie wana Ubungo, tusipoyadhibiti matendo haya, wanaoathirika ni vijana wetu. Waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa, tunaamini ninyi ni wakazi wa eneo hili. Hawa watumishi wa serikali leo wapo, kesho hawapo, japo na wao kwa sasa pia jamii yao iko hapa. Lakini kama kwenye mtaa wako kuna magenge ya namna hii Ni watoto wa wanamtaa ndio ambao wanakwenda kuathirika na matumizi ya bangi. Ni watoto wa wanamtaa ambao wanakwenda wanaathirika na biashara hii ya madada poa. Kesho na kesho kutwa hasara ni kwa familia za ndani ya mtaa wako. Unaandaa mtaa wa watu wa hovyo kwenye eneo lako. Naomba nitumie nafasi hii kuwaambia wenye viti, wale ambao wako chini ya daraja la Kimara, lile la wanaovuka watembea kwa miguu, daraja lile la Mbezi Magufuli Bus Terminal, daraja la Manzese, daraja kubwa la Ubungo Kijazi Interchange. Waheshimiwa wenye viti wa serikali za mitaa mliopo kwenye maeneo hayo, makamanda wa ulinzi shirikishi mliopo kwenye maeneo hayo, polisi kata, OCS, maafisa ustawi waliopo kwenye kata hizo, maeneo hayo hayajawekwa kwa ajili ya watu kulala. Jambo hili tumelipiga marufuku mara moja. Watu wasilale chini ya madaraja hayo ambayo nimeyataja. Nimeanza kuwataja kuanzia wenye viti ili mtufikishie ujumbe huo kwa wale wanaokuwa kwenye maeneo hayo. Wakati mwingine inasikitisha, ni saa 7 mchana wageni wanaingia, na kwa namna ambavyo Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuifungua nchi yetu Tanzania, tunapokea wageni wa kila aina. Mgeni anaingia kwenye taifa letu, wilaya ya Ubungo, anafika chini ya daraja la Ubungo Kijazi Interchange saa 7 mchana, anakuta watu wamelala wamejifunika na mashuka. Nenda pale Kimara chini ya daraja, watu wamelala wamejifunika na mashuka. Manzese watu wamelala wamejifunika na mashuka. Tunaweza tukayaona ni ya kawaida. Niwaombe wana Ubungo, tusichukulie kila jambo kawaida kawaida. Tulinde miji yetu, tulinde maeneo yetu kwa wivu mkubwa. Wakati mwingine unaweza ukadhani watu wanalala tu, kumbe wameamua kulala kama sehemu ya mkakati wao wa kulala na kujifunza mambo mbalimbali kwenye maeneo yetu. Tuchukue hatua. Jambo hili halikubaliki hata kidogo.